Wakati abiria wanaotumia bandari ya Dar es Salaam kwenda Zanzibar na kurudi Dar wakilalamika foleni katika eneo la ukaguzi, hatua inayosababisha kuchelewa katika maeneo wanayokwenda hasa baada ya kufika Dar es Salaam wakitokea Unguja. Uongozi wa bandari ya Dar es Salaam umesema upo mbioni kulifumua na kuliboresha eneo linalotumiwa na abiria, Baggage room. Wakizungumza na Mwananchi Digital, abiria hao wamesema mbali na kupoteza muda wakiwa bandarini, pia wamekuwa wakikosa mabasi yaendayo mikoani.
Kwa jina naitwa Barakati Musa. Kuhusu maboresho ya matatizo ambayo yaliokuwa hapa kwenye baggage room, zaidi upande wa kukaguliwa wakati wa kuingia na wakati wa kutoka, kwa sababu mashine inakuwa ni moja, watu wanakuwa ni wengi mno, na hasa kipindi hichi kama hivi wanafunzi wako wengi zaidi, ndo inakuwa matatizo zaidi. Sasa kama kuna uwezekano wa kuboreshewa, basi watuongeze mashine labda ziwe mbili, au kuna kitu chengine ambacho kitaongezeka zaidi kwa kufanya ukaguzi, basi kiletwe ili tuweze kutoka kwa haraka, kwa sababu mtu anakuwa ashachoka na safari. Kwa hivyo ukija hapa tena unapoteza masaa mawili kuliko yale ya safari. Kwa hivyo tunaomba maboresho zaidi ili tupate kutoka kwa haraka, kwa sababu wengine huwa tunaenda mbali zaidi. Pengine utakuta mtu anatoka hapa anaunganisha na basi anaenda mkoa, utakuta muda ule wote ushaupoteza hapa na unakosa basi hata kusafiria.
Kwa jina naitwa Caroline Msaki. Kwa hapa bandarini ningesema changamoto kubwa tunayopata ni kuna mashine nimeona tu ni moja kwa ajili ya kukagua personal luggage na mizigo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo kunakuwa kuna msafara mwingi wa watu na pia it's not secured kwa sababu mizigo inakuwa mingi sana inawekwa kwenye ile plate ya security. Kwa kuna uwezekano mizigo kupotea, kwa kuna uchanganyiko wa mizigo. Hilo ni changamoto kubwa niloliona hapa. Kwa hiyo ningeomba serikali kama kuna uwezo wangetupatia pia mashine nyingine kwa ajili ya kukagua mizigo ya abiria na mizigo ya wafanyabiashara. Kwenye eneo la kusubiria abiria, mazingira yake nimeyapenda kwa kweli. Naona pia ni abiria tuko tu hapo, tofauti na vipindi vya zamani kwa tunachanganyika watu wa aina tofauti, ila kwa sasa naona security iko vizuri, pia naona wanafanya kazi nao wanajitahidi kuhakikisha abiria wanakaa vizuri na kunakuwa na usalama.
Mkurugenzi wa bandari Dar es Salaam Mrisho Mrisho katika mahojiano maalum na Mwananchi Digital amesema wamekusudia kufanya ukarabati mkubwa katika gati hiyo ili kuondoa changamoto kwa abiria kuhusu mikakati mbalimbali ya taasisi yake ikiwemo changamoto zilizoikumba Baggage room.
Kama mlivyoniuliza kuhusiana na changamoto za baggage room au passenger terminal, eneo hili ni la kusafirisha abiria wanaoenda Zanzibar na kurudi. Ni kweli sisi TPA tunafahamu kuna changamoto na hasa za msongamano wa abiria, lakini wote tukumbuke kwamba huu ni msimu wa mwisho wa mwaka, sikukuu, abiria ni wengi. Kwa siku hapa tunahudumia abiria wa kwenda na kurudi wanafika zaidi ya 10,000. Ni abiria wengi kweli. Kwenye vipindi vingine huwezi kukuta wingi huo. Sasa unapokuwa na abiria wengi kwa wakati mmoja, lazima changamoto kadhaa zitajitokeza, na hizo ambazo zinalalamikiwa na abiria ni ule muda wa kutoka au kuingia au abiria. Sisi kama TPA tulishaziona hizo, bandari ya Dar es Salaam tulishaziona, na ndio maana katika hatua ambazo tunazichukua zipo zile za muda mfupi na muda mrefu. Kwanza kabisa sisi tutaongeza idadi ya skana, mkataba upo tayari. Nadhani ndani ya miezi miwili tutakuwa na skana za ziada za kukagulia abiria. Kwa hiyo tutazifunga kwenye arrival na departure pale kwenye arrival na departure. Kwa hiyo hizo pia zitasaidia kuwahudumia abiria kwa haraka. Lakini jambo la pili ambalo wote tunapaswa kutambua, mkataba wa uboreshaji wa eneo lote la baggage room upo tayari. Kampuni ya Ami and Vai itafanya kazi hiyo kwa muda wa miezi 12. Miongoni mwa kazi ambazo atazifanya katika eneo hili la baggage ni pamoja na kuongeza njia za kuingia na kutoka abiria. Kwa sasa unaziona hizi barabara zetu tangu abiria anatoka kwenye meli mpaka kufika nje ni finyu. Kwa hiyo tutaziongeza, na ndio maana pale tutafunga skana mbili. Lakini hivyo hivyo kwa wale wanaoingia tutaongeza.
Lakini jambo lingine ambalo mkandarasi atafanya ni kuondoa haya mapaa. Atatengeneza lonji za kisasa nzuri zaidi katika eneo hili. Kwa hiyo abiria wetu watapata nafasi nzuri ya kupumzika au ya kusubiria meli. Jambo la tatu, kule getini tulikoingia kule, ukilitizama lile geti lipo finyu, kwa hiyo lile pia litaboreshwa, eneo la VIP litaboreshwa, lakini na eneo lenyewe hili la kuegeshea hizo meli. Kwa hiyo mkataba huo pia upo kwa mwanasheria ulikuwa unasubiri vetting. Leo nadhani tutaupata, mkandarasi atapewa awadi ya kuanza hiyo kazi. Kwa hiyo kwa maboresho hayo tutakayoyafanya, eneo hili litakuwa bora na zile changamoto zitaondoka. Sasa hivi tunaziona hizo changamoto kama nilivyosema, unakuta meli mbili zinafika kwa pamoja. Hii Zan Ferries inaweza ikawa na abiria zaidi ya 500 na hii ya Kilimanjaro nayo inakuwa na abiria hiyo. Kwa hiyo kwa wakati mmoja unakuwa na abiria 1000. Sasa lazima hata kama isingekuwa ukaguzi lazima ungekutana na hiyo delay, lakini sisi tutatatua kwa uboreshaji zaidi wa hili eneo. Ya mpango mkubwa zaidi, unajua kile tulichokuwa tunazungumza kwenye DMGP pia kitahusika katika eneo hili. Feasibility study nadhani imeshakamilika. Kutajengwa tunasema cruise terminal itatoka kule kwenye gati zero mpaka eneo hili lote, lakini sio mradi ambao unaweza ukaufanya ndani ya miaka miwili mitatu, lakini for future tutakuwa na mradi mkubwa zaidi wa kuboresha eneo hili kwa ukubwa wake, kwa maana ya kutengeneza hilo cruise ship terminal. Yeah, itatoka kule mpaka hayo maeneo ya posta ya zamani. Sisi TPA tulishaona hizo changamoto zao na tunajua eneo hili linatumiwa pia sio tu na abiria hawa kawaida, lakini hata viongozi wetu wa kitaifa wanapita hapa mara kwa mara, na maelekezo ni kama hayo. Wizara pia imeshatuelekeza na sisi tumeshaliona. Kwa hiyo mkandarasi kwa muda huo mfupi atafanya hii kazi ya kulifanya ili eneo sasa liwe na hadhi nzuri na abiria waweze ku relax kwa kweli. Kwa hivyo wawe na amani, hizo changamoto zitatatuliwa ndani ya muda mfupi.
Maboresho hayo yatakayofanyika mwakani yamelenga kuweka mazingira mazuri ya miundombinu ya eneo hilo pamoja na kuleta ufanisi wa taasisi mbalimbali zitakazotoa huduma katika eneo hilo.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.